J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha kuondoka jana, hatimaye timu hiyo sasa imebaki chini ya Juma Mgunda na Selemani Matola, lakini kuna maswali mengi ya kujiuliza ambayo yanatia shaka juu ya mwenendo wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Tetesi za kuondoka kwa Benchikha zilianza kuzagaa muda mrefu, huku mara chache uongozi wa timu hiyo ukikanusha kuhusu swala hilo. Benchikha mwenye wasifu mkubwa kuliko kocha yoyote yule ambaye amewahi kuifundisha timu hiyo ameondoka kwenye timu hiyo baada ya kudumu kwa siku 157 pekee, akiwa ndiyo kocha wa miaka hivi karibuni ambaye amekaa kwa muda mfupi zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Taarifa ya klabu hiyo inasema kwamba kocha huyo aliomba kuvunja mkataba kutokana na kusumbuliwa na matatizo ya kifamilia, huku akienda mbali zaidi akisema anakwenda kumuuguza mke wake. Hata hivyo, kumekuwa na maswali mengi kuhusu taarifa hiyo ya Simba, kwa kuwa wengine wanaamini kuwa swala la kumuuguza mke wake lilikuwa linaweza kubaki kwa kocha mkuu pekee. Kama ana mapenzi na Simba, wasaidizi wake wangebaki hadi pale ambapo atakapomaliza matatizo yake na kurejea Simba. Lakini swali jingine ni je, wakati Benchikha anamuuguza, wasaidizi wake watakuwa hawana kazi na atauguza kwa muda gani? Sasa kitu kinachoonekana ni kwamba Simba na Benchikha ameshindana kwenye mambo mengine, na swala la kumuuguza mke wake ni ishu ya ziada kabisa, kwa kuwa angeweza kuondoka baada ya kumaliza msimu, jambo ambalo lingesaidia Simba kutafuta kocha bora taratibu sokoni. Tetesi zinasema kwamba moja ya jambo linalotajwa kumuondoa Benchikha ndani ya Simba ni gharama kubwa ambazo wamekuwa wakizitumia kwa kocha huyo, ikiwemo kuishi hotelini, lakini mshahara mkubwa ambao alikuwa analipwa wakati ambapo hakuna chochote Simba anatarajia kuvuna kwa sasa hadi mwisho wa msimu. Dalili mbalimbali zilikuwa zinaonyesha kocha Abdelhak Benchikha muda wowote anaweza kuondoka ndani ya Simba. Moja ya dalili hizo ni mechi kadhaa ambazo amecheza Simba za hivi karibuni, kama mechi ya Simba na Al Ahly. Katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua robo finali kati ya Simba na Al Ahly uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Benchikha alionyesha hadharani kabisa kutoridhishwa na kikosi hicho baada ya kulala kwa bao 1-0. Kocha huyo raia wa Algeria baada ya mchezo huo alisema, "Ninasikitika kwa kuwa Simba ina kikosi kidogo sana, ni wachezaji wachache ambao wana uwezo wa kuitumikia timu hii." Kauli hii ambayo ilitolewa na kocha huyo ilikuwa inaonyesha kuwa ameshakata tamaa na kikosi hicho chenye makombe 22 ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini mechi nyingine ni IF dhidi ya Simba Sports Club pale katika uwanja wa Liti mkoa wa Singida. Huu ulikuwa ni mchezo mwingine wa ligi kuu bara uliopigwa uwanja wa Liti Singida. Ilikuwa ni Aprili 13 baada ya kubaki uwanjani peke yake kwa zaidi ya dakika 7 baada ya mchezo kati ya timu hizo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Hali hii ilionyesha dalili kuwa kocha huyo ameshaanza kukata tamaa juu ya mwenendo wa timu hiyo. Hivyo ni baada ya kuhojiwa alijibu kitu hiki akisema kwamba ni hali ya kawaida kubaki mwenyewe, ni kitu cha kawaida kabisa kwangu, nilikuwa na tafakari kwa kuwa sikuridhishwa na safu yangu ya ushambuliaji, tulikosa mabao mengi, nafikiri wakati mwingine tunatakiwa kuwa makini, lakini mwenendo wetu kwenye eneo hilo sio mzuri. Tazama, tunatengeneza nafasi lakini tunashindwa kuzitumia. Hii ilikuwa ni kauli ya kocha huyo akionyesha kukata tamaa. Lakini pia Benchikha amekuwa na historia mbalimbali kwenye timu kuondoka kwa aina hii. Rekodi zinaonyesha kwamba Benchikha hana rekodi ya kukaa kwenye timu kwa muda mrefu, lakini pia kusema anaondoka kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ni jambo la kawaida kwake. Inaonekana kuwa pamoja na wasifu mkubwa alionao, lakini hana uwezo wa kuishi kwenye timu yenye presha kubwa au timu ikianza kuyumba. Mwaka 2011 akiwa kocha mkuu wa Algeria alijiuzulu saa chache baada ya timu hiyo kufungwa bao 4-0 na Morocco, jambo ambalo liliwashangaza wengi kutokana na jinsi alivyokuwa ameitengeneza timu hiyo. Lakini pia mwaka jana akitumikia USM Alger ambayo aliipa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika kwa kuipiga Young Africans na kuipa timu hiyo ubingwa wa African Super Cup, alijiuzulu baada ya mashabiki kumzomea kwenye mchezo wa ligi, jambo ambalo wengi hawakuwa wanalitarajia kutokana na umaarufu na rekodi ambazo alikuwa ameziweka kwenye timu hiyo kwa muda mfupi. Sasa hapa pamoja na mambo mengine alisema anataka kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia ambayo alikuwa anamkabili. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club kunaonekana kuna matatizo kwa sababu mpaka sasa ndani ya miaka 7 wamepita makocha 9. Kuondoka kwa Benchikha sio jambo la kushtua sana kwa mashabiki wa Simba kwa kuwa miaka hivi karibuni ni kitu ambacho kimeshazoeleka na kuonekana cha kawaida sana. Mwenendo wa makocha zaidi ya miaka 7 iliyopita umekuwa sio wa kuridhisha sana kwenye kikosi hicho, huku wote wakiwa na wastani wa kudumu kwenye timu hiyo kwa mwaka mmoja au nusu ya hapo, jambo ambalo linashtua kwenye mwendelezo wa timu hiyo.
Kuanzia mwaka 2018 makocha 9 wamepita kwenye timu hiyo, huku hakuna hata mmoja ambaye alitimiza mkataba wa miaka miwili ambao alisaini na timu hiyo. Pierre Lechantre alijiunga na Simba Januari 2018 na kuondoka kwenye timu hiyo Juni 2018 akiwa amedumu kwenye kikosi hicho kwa kipindi cha miezi 6 pekee. Patrick Aussems, mmoja wa makocha aliyokuwa kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo, alijiunga na Simba Julai 2018 na kudumu hapo kwa mwaka mmoja na miezi miwili, akitimka Novemba 2019 akiwa ndio kocha alianzisha safari ya robo fainali ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kuondoka kwa kocha huyo, Simba ilimshusha Sven van den Broek ambaye alikaa kwenye timu hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja na mwezi mmoja. Baada yake alitoa Didier Gomes ambaye naye hakudumu, alikaa Simba kwa miezi 10 tu. Baada ya huyo, Simba ilimshusha Pablo Franco, msela fulani hivi kutokea Hispania, ambaye alipewa sifa nyingi ikiwemo kuwahi kuifundisha timu kubwa la Liga inaitwa Getafe. Naye alidumu kwenye kikosi hicho kwa miezi 6 pekee na kutimkia nchini Afrika Kusini. Baada ya kocha huyo alitua Zoran Maki, huyu aliweka rekodi baada ya kudumu Simba kwa miezi miwili tu, akiwa ndiye alikaa kwenye timu hiyo kwa muda mfupi zaidi alipotoa hapo Juni 2022 hadi Septemba 2022. Baada ya Zoran Maki, Simba ikamchukua Juma Mgunda ambaye alisafiri nayo kwenda Angola kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambaye pamoja na utata wa masuala ya vyeti ambao ulimkuta alidumu hapo kwa miezi mitatu kuanzia Septemba 2022 hadi Januari 2023, akaondolewa na timu hiyo na kupewa Brazil anaitwa Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho ambaye alidumu kwa miezi 11 na kusepa. Nafasi yake akachukua Abdul Haki Benchikha. Uhalisia makocha wengi ambao walitoka Simba walikwenda kufundisha timu za juu zaidi, hali ambayo inaonyesha kuwa kuna matatizo kwenye uongozi wa timu hiyo kuhusu jinsi wanavyoishi na makocha wao au aina ya makocha wanaochukua sio wale ambao wanatakiwa kuwa kwenye timu yao. Hizo ni baadhi ya dondoo fupi ambazo zinaleta taswira kuondoka kwa makocha ndani ya miaka 7, makocha 9 ndani ya Simba Sports Club, japokuwa Ahmed Ally amelizungumzia vizuri kabisa akiwapa moyo wana Simba kwamba hakuna tatizo, vilabu vikubwa kama Al Ahly navyo vimekuwa vikifanya hivyo mara kadhaa, lakini kikubwa hawatoki kwenye misingi yao, timu yao inaendelea kwa imara. Kwa hiyo amewatia moyo wana Simba kuendelea kuivumilia Simba Sports Club na watarejea wakiwa na nguvu mpya, ari mpya, wakifanya vizuri zaidi katika mashindano yote ambayo watakuwa wanawania. Wakae kwa kutulia wakisubiri uongozi kutafuta kocha mpya ambaye atakuja kukabidhiwa Simba na mambo yakaenda sawa kabisa. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.